ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله على كل حال. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، katika darsa yetu ya sira katika kitabu Muhammadur Rasulullah tulisoma katika faslu iliyopita as-safaru ila Sham, safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwenda katika mji wa Sham akiwa na miaka 12 pamoja na ammi yake Abu Talib. Tukayazungumza katika faslu hii yale ambayo aliyaona yule rahib Bahira wakati walipofika katika maeneo ya Sham na kutengeza kwake chakula na kuwaalika msafara wote uliokuwa umeongozana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mpaka Buhaira akimwambia ammi yake Bwana Mtume Muhammad Abu Talib, baada ya kuzishuhudia zile alama zote walizozisoma katika vitabu vao kuhusu mtume wa akhiru zaman, kisha akamuuliza Abu Talib, huyu mtoto ni nani kwako? Abu Talib akamwambia ni mtoto wangu. Bahira akamwambia haiwezekani kuwa ni mwanao huyu, haiwezekani kuwa ni mtoto wako. Akamwambia ndiyo, nimekwambia ni mwanangu kwa sababu ni ibnu akhi, ni mtoto wa ndugu yangu. Akamuuliza swala la pili, babake yuko wapi? Akamwambia babake alifariki na hali ya kuwa mamake ana mimba ya huyu mtoto. Akamwambia umesema kweli, hivyo ndivyo tulivyosoma kwamba katika alama za huyo mtume wa akhiru zaman kwamba babake atafariki na hali ya kuwa bado yuko katika tumbo la mamake. Ninachokuhusia ni hiki, rudi naye huyo mtoto wa nduguyo Makka, kwa sababu Mayahudi wakimuona na wakiziona hizi alama ambazo nimekuelezea basi watamuua.
Hayo ndiyo tuliyosimama nayo katika faslu iliyopita, as-safaru ila Sham. Leo tuingia katika jibu alilolizungumza huyu muallif wa hichi kitabu Muhammadur Rasulullah, ambaye ni Muhammad Ridha, kumjibu mmoja katika waliotia kombo na kutia illa kisa kama hiki. Kisa chenyewe tulikieleza kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilipofika mwaka wa 582 miladi, akiwa na miaka 12, Mtume alitoka na ammi yake Abu Talib kwenda katika safari ya Sham, safari ya biashara. Abu Talib akiwa si yeye peke yake katika msafara hono, alikuwa yeye na Makuraishi kutoka katika mji wa Makka katika zile rihla mbili, safari mbili zilizoelezwa katika Qur'ani, rihlat ash-shita'i was-saif. Walipokurubia katika mji wa Sham, Bahira yuko katika saumaatihi, katika kijumba chake cha ibada ambacho alijifunga hapo, akauona ule msafara kwa mbali, akakiona na kiwingu cha mfinika mtu katika watu walioko katika ile safari. Akakatizama kile kiwingu, msafara ukaja ukatambaa ukatambaa mpaka ukifika karibu pale, ule msafara ukatua mizigo yake, wakaingia chini ya mti kwa ajili ya kutaka kupumzika. Akakiona kile kiwingu kimemfuata yule aliyoko katika msafara, kimekwenda kile kiwingu mpaka kimefinika ule mti. Yule aliyofinikwa na kiwingu alipoingia na yeye katika ule mti, aliuona ule mti umeteremsha furu', matawi yake. Bahira akatengeza chakula, akapeleka salamu kwa wale walioko sehemu kama ile, kwamba leo nataka mule hapa kwangu. Mmoja katika waliokuweko katika msafara akimwambia Bahira, hii si kawaida yako. Kawaida yako wewe hutualiki sisi, si mwanzo kuja katika safari hii, lazima pana jambo umeliona. Amwambia ndiyo, kila siku mimi siwatengezei chakula wala siwakirimu, lakini si sawa wageni wakifika sehemu iwe huto wakirimu. Kwa hivyo leo mimi nimependa kuwa kirimu. Asimwambie ile siri iliyoko. Akasema lakini sharti ya chakula hiki ni kusibakie mtu yoyote, kila mmoja ahudhurie katika hiki chakula. Akamwambia tayib. Wakaenda wote katika nyumba ya Bahira, wakawa wala. Bahira kila akitizama katika ule msafara haoni zile alama ambazo ameanza kuziona. Baba jamani, mimi niliwaambia kwa kuwa mtakapohudhuria katika hii chakula asibakie mtu yoyote. Jamaa akamwambia hakukubakia yote isipokuwa ni mtoto mdogo ambaye ana miaka 10, 12 ndiye amebakia kule kwa sababu ya umri wake, si adabu. Asema la, mimi nimetengeza chakula, mtumwa aje, muangwana aje, mkubwa aje, mtoto aje. Akatoka mmoja akaenda akamchukua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, akaja naye. Hakukubakia yote, hakuna yote aliyobakia. Sasa wakala chakula, Bahira yomtizama tu Mtume Muhammad. Walipomaliza kula, Bahira akamkurubia Bwana Mtume Muhammad, na hapo ana miaka 12 Sayyidina Rasulullah. Akamwambia, na kuapia na apa kwa Lata na Uzza, illa utanijibu nitakayokuuliza. Mtume alayhi salatu wasalam alichukia kuapiwa kwa Lata na Uzza, na Bahira na yeye aliapa kwa Lata na Uzza kwa sababu alikuwa akiwasikia Makureishi ndio masanamu wanao yaapia. Akamwambia basi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa mmoja asiyekuwa na mshirika, ila utanijibu nitakayokuuliza. Akamwambia uliza yale ambayo ulionao, mimi nitakujibu. Akawa yomuuliza kuhusu umbile lake, amuuliza pambo lake, amuuliza kuhusu kulala kwake. Mwisho wa kwisha akamfungulia na bega lake, akaona ile alama ama pete khatamun nubuwa. Bahira akamlekea ammi yake Abu Talib, akamwambia ya Abu Talib, huyu mtoto nani kwako? Abu Talib akimwambia kwamba huyu ni mwanangu. Amwambia haiwezekani kwa kuwa mwanao. Nimekwambia mwanangu kwa sababu ni mwana wa ndugu yangu.
Abdullah ibn Abdul Muttalib na mimi ni Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo mimi na babake ndugu. Babake amefanyaje huyu? Kwa babake? Amwambia babake alifariki dunia kabla ya huyu mtoto hajazawa, yuko katika tumbo la mamake. Mamake alipokuwa na mimba huyu mtoto babake alifariki. Akamwambia rudi naye haraka upesi huyu mtoto Makka, kwa sababu Mayahudi wakimuona na wakiyaona niliyoyaona basi watamuua. Hichi ndicho kisa. Sasa katika wenye kuutia kombo Uislamu na ambao wataka kumchafua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hutia tia maneno yao na wakayatia kombo. Mmoja wapo ni huyu aliyemtaja huyu muallif mwenye kutunga kitabu hiki Muhammad Ridha, mwenye hichi kitabu Muhammadur Rasulullah. Amemtaja mmoja katika hao wengi waliotaka kutia dosari katika mazungumzo kama haya, naye ni Master William Mwiri. Ndio faslu inayozungumza ar-raddu ala Master Mwiri, yani William. Asema muallif, qala Master William Mwiri fi kitabihi Hayatu Muhammad. Huyu William ana kitabu chake amekiandika akisema Hayatu Muhammad, yani maisha ya Muhammad, bishani rihlatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ma ammihi ila Sham. Amezungumza maisha ya Bwana Mtume Muhammad katika hii topic, katika mazungumzo haya ya safari ya Mtume pamoja na ammi yake kwenda Sham. Ameandika ibara yake katika aliyozungumza William, akisema William, inna jamia alladhina dawwanu sirata rasuli, wote walioandika sira ya Mtume, qad dhakaru tafasila kathira, wametaja mambo mengi kwa kirefu, wamefafanua kwa urefu sana, wingi sana, mudhika, yani historia zenye kuchekesha. Yani wewe ukishaambiwa kwamba wengi wana tarehe wamezungumza maneno kuhusu mtu fulani, lakini historia zenyewe zenye kuchekesha, ina maana kwamba ni propaganda, sio? Kwa hivyo maneno ambayo hayana msingi wote. Dhakaru tafasila kathira mudhika, zenye kuchekesha, an hadhihi rihla, kuhusu safari hii ya Muhammad, tadullu ala azamati nubuwatihi almuntadhara, historia ndefu zenye kuchekesha zinazoonyesha ukubwa wa utumi wake unaosubiriwa, unaongojewa. Ona katika ibara yote ametia neno moja tu. Lau angalikuwa katika ibara amesema innal ladhina dawwanu sirata ar-rasuli qad dhakaru tafasila kathira an hadhihi ar-rihla tadullu ala azamati nubuwatihi al-muntadhara, ingelikuwa maneno sahihi. Lakini anayetaka kupoteza siku zote, yeye katika maneno yote huangalia sehemu ndogo tu, akatia neno moja tu ikaharibu mambo yote. Kama ule mfano tuliozungumza kwa yule ambaye aliandika safari ya Mtume ya Isra na Mi'raj. Aliandika safari ya Mtume ya Isra na Mi'raj. Mtume alipokuwa katika mji wa Makka akajiwa na watu, akapasuliwa na kifua chake, akapandishwa katika kipando ambacho kipando hiko mwendo wake huweka kwato zake pale panapokomea jicho lake, akaenda mpaka akafika katika, yani historia, yani safari ya Isra na Mi'raj vile ilivyo mpaka mwisho, mpaka kwenda kuwaswalisha mitume katika Baitul Maqdis, mpaka kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kurudi katika mji wa Makka. Kisha mwisho mwisho kabisa andika na historia yote hii ilikuwa ni katika usingizi. Mfahamu sio? Yani yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yote haya tulioeleza yanayoelezwa kuhusu Isra na Mi'raj ilikuwa ni ndoto. Itakuwa na uzito gani? Haina uzito wote. Sasa ikiwa ni ndoto, ina haja gani Makureshi kumpinga? Ikiwa ni ndoto, ina haja gani kuelezwa katika Qur'ani? Ikiwa ni ndoto, ina haja gani Saidina Abubakar kutoka kwenda kumsadikisha? Ikiwa ni ndoto, ina maana mtu yoyote aweza kuota, sio? Sasa utaona kwamba hakutia kombo sehemu yoyote. Hakusema lakini haya mambo haingii akilini. Atakusomesha mwanzo mpaka mwisho, mpaka huyu mtu bana si Muislamu na athibitisha safari ya mtume namna hii, Lakini mwisho umekuandika ibara fupi. Yote haya yalikuwa ni ndoto. Sasa na William naye kutaka kutia ikombo hii safari ya Sham, asema wametaja wanazuoni wengi, kwa hivyo waonyesha habari zina uzito, wanazuoni wengi wa tarehe wamezitaja. Tena hawakutaja kwa kifupi, ya tafasil kwa kirefu, kathira tena nyingi, lakini mudhika vichekesho. Ala, kumbe hayana mpango wote. Sasa Muhammad Ridha asema thumma awrada qissata safarihi, kisha baada ya kueleza kwamba wametaja habari ndefu kuhusu hii safari ya mtume kwenda Sham, habari zenye kuchekesha, kisha William akataja kisa cha safari yake, kama dhakartu fi hadha alkitab, kama nilivyotaja katika hiki kitabu, wa kama dhakaraha almuarrikhun, kama walivyotaja wana tarikh. Hiyo ndio kombo ya William, namna alivyoeleza safari ya bwana mtume Muhammad kwenda Sham. Muhammad Ridha asema wa inna la nadri, na sisi hatujui, limadha kanat hadhihi tafasilu mudhika, kwa nini hizi habari ndefu walivyozitaja ulama, namna walivyochambua, ziwe zitakuwa ni habari zenye vichekesho. Fi nadhari Master Mwiri, katika mtazamo wa huyu William. Hatujui kwa nini katika mtazamo wa William iwe itakuwa ni habari zenye kuchekesha. Innahu ya'tarifu, William yeye atambua, yani akubali, bi anna jamia almuarrikhina, kwamba ulama wa historia wote, rawaw hadhihi tafasil, wamezipokea hizi tafasili, hii habari kwa uchambuzi kwa undani wamezipokea ulama wa tarikh. Wala shakka, wala hapana shaka, annahu yastaqi minhum sirat ar-rasul, kwamba yeye William kama mwanahistoria, yeye pia katika baadhi ya reference zake anazozitegemea ni baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu wa tarikh wa historia. Wa min bainihim, na katika hao wanazuoni wa historia wa Kiislamu, man, pana wale ambao ya'tamidu alayhi, yeye kama William mwanachuoni wa historia ategemea kwa wao, wayahtaju bikalamihi, na hutolea hujja katika historia yake kwa maneno yao, wayarfudhu ma yuridu rafdahu, kisha hupinga anaotaka kuyapinga, idha lam takun alhadithatu au alriwayatu warida fi kutubihim, wakati itakapokuwa yale mapokezi ambayo wameyapata ama lile tukio ambalo wamelipata halikupokewa katika vitabu vao, au idha taraa tahrifun fi nafsi kalamihim, ama kukitokea tahrif, mapinduzi na kubadilishwa katika maneno yao. Fahuwa, yeye William, yuawilu mathalan, hutegemea mfano ala Ibn Ishaq, humtegemea mwanachuoni Ibn Ishaq, wa ala Tabari, amtegemea al-Imam at-Tabari, wal-Waqidi, amtegemea al-Waqidi, wa ghairihim, na wengineo. Fakana alwajibu alayhi bi'tibari kaunihi muarrikha. Muhammad Ridha katika kumjibu asema ilikuwa la wajibu kwa vile kuwa yeye William ni mwanachuoni wa historia, an yaqirra hadhihi tafasil, ilikuwa lazima akubali hizi tafasil ambazo zimezungumzwa, allati dhakaraha jami'ul muarrikhin, ambazo wamezitaja ulama wa tarikhi wote bila istithna, pasi na kuvua. Hadha, elewa haya kwamba hizi habari si za kuchekesha kama alivyosema William. Walaysa ladaihi riwaya, na yeye mwenyewe William hana mapokezi yoyote athbata, ambayo yamethibitisha, athbatu, ambayo ni yenye kuthibitisha zaidi, min riwayatihim. Ama hadha walaysa ladaihi, hana yeye William riwayatan, mapokezi, athbata, amethibitisha yeye William, min riwayatihim, katika mapokezi yao ulama wa tarikh, taarudhu au tanfi ma dhakaruhu, yani hana mapokezi ama dalili ya kuonesha, angalia mwanachuoni huyu Ibn Ishaq ameeleza hivi kuhusu safari hii, At-Tabari ameeleza hivi, Al-Waqidi ameeleza namna hii. Huoni hizi habari ni za kuchekesha? Dalili hiyo pia hana. Lau ingelikuwa hii historia ya safari ya mtume kutoka Makka kwenda Sham na ammi yake Abu Talib, kungelikuwa kuna mabadiliko, huwa ameeleza hivi, yule ameeleza hivi, ingelikuwa hivi vichekesho viko. Lakini hata hilo pia hana. Amma kaunu hadhihi tafasilu mudhika fahadha ma lam yaqul bihi ahadun min akabir almuarrikhin, ama kuwa hono uchambuzi na ufafanuzi wa habari ya mtume kwenda Sham katika safari ya biashara na ammi yake Abu Talib, kwamba ni historia za kutekesha. Hili hakuna mwanachuoni yoyote katika wanazuoni wakubwa wa kitarikh ambao wamezitaja ama wamezieleza. Allati istamadda minhum maddatahu, ambaye yeye William ametegemea katika mada yao, yani katika mazungumzo yao, katika hoja zao. Wakana, na ilikuwa yambaghi alaihi, yatakiwa kwake yeye William, an yuqaddira mawqifahu, aheshimu msimamo wake, wayalama, na ajue aelewe, annahu, kuwa yeye, inma yaktubu tarikha nabiyin, ingelikuwa ajiheshimu yeye kama mwanachuoni kwamba yeye waandika tarehe ya mtume, la shakhsi adi, si mtu wa kawaida huyo anayemwandika. Ilikuwa kwa uchache aheshimu haya mawqifu yake. Fal anbiya, manabii, warusulu, na mitumi, taqa'u fi hayatihim umurun khariqatun tadullu ala nubuwatihim, mitume na manabii hutuka, yani hutokea katika maisha yao mambo ambayo si ya kawaida, ambayo yaonyesha wazi ukweli wa utumi wao, mambo ambayo yatatilia nguvu utumi wao. Fallati taqa'u qabla an-nubuwa, yale ambayo yatuka kabla ya utumi, kal khawariq allati hadathat fi maulidihi, kama yale mambo ambayo si ya kawaida yaliyotokea wakati wa mazazi ya mtumi. Wama shahadatuhu Halima, na yale ambayo aliyashuhudia Halimatu Saadia, mfano min taysiri rizqi, kusahilishiwa rizqi, wal baraka, kupata baraka, wa shaqqi sadri, kupasuliwa kifua, wama hadatha athnaa safarihi ila Sham, yale ambayo yalitokea wakati mtume akaenda Sham. Hizi zote kwa mtume yaitwa irhasat. Wallati taqa'u ba'da an-nubuwa, na yale ambayo yapatikana baada ya kupatiwa utumi, tusamma mu'jizat. Kwa hivyo yale ambayo yalitokea wakati wa mazazi ya mtume, wakati aliyoyaona Halimatu Saadia, yaliyotokea wakati mtume huenda Sham na ammi yake, yote yale madamu yalipatikana kabla ya mtume hajapata utume, yale yaitwa irhasat. Yale ambayo yalipatikana baada ya mtume kupata utume yaitwa mu'jizat. Wallati wa karamatul awliya, na karama za mawali, kama mu'jizati al-anbiya, ni kama muujiza ya manabii. Ghaira annahum lam yad'u an-nubuwa, isipokuwa mawali hawakudai utume. Wajibu al-imanu bil awliya, na lazima kuamini kuwa mawali wako. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Katika sura Yunus aya 62 Mwenyezi Mungu asema, ala, jua na kutanabahi, inna awliya Allahi, hakika ya vipenzi wa Mwenyezi Mungu, la khawfun alayhim, hawana khawfu, wala hum yahzanun, wala hawahuzuniki, si wenye kuhuzunika. Wala shakka anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na hakuna shaka kwamba bwana Mtume Muhammad waqa'at minhu khawariqul adat, yalimtukia mambo ambayo si ya kawaida kabla nubuwa, kabla ya kupatwa utume, ambayo yaitwa irhasat. Wa baadaha, na alitokewa na mambo ambayo si ya kawaida baada ya kupatwa utume, ambayo yaitwa miujizat. Wala sabila ila inkari majmu'a irhasatihi wa mu'jizatihi, wala hakuna njia ya kuweza kupinga irhasat, mambo ambayo si ya kawaida yaliyotokea kabla ya utume bwana Mtume Muhammad, wa mu'jizatihi, na miujiza ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo William ilikuwa yeye ajiheshimu kama mwanachuoni wa historia kwamba haya ambayo wameyazungumza ulama na yeye huyo anayemzungumza si mtu wa kawaida. Ilikuwa kwa uchache aheshimu ile ilmu yake kwamba hili laweza likamvunjia heshima, likamkosesha maana, likamkosesha uzito katika jamii ya wanazuoni wa historia wanaozungumzwa. Labda pengine ikiwa tutaka kuelewa zaidi yajibu la huyu Muhammad Ridha aliyotunga hiki kitabu Muhammad Rasulullah kumjibu William katika nukta hii, ni tuseme mtu ambaye ni shekhe, mwanachuoni, ategemewa, watu husikia khutba zake, watu hurudi kwake yeye wakamuuliza masala.
Katika jamii ama katika mji ama katika mtaa, pana watu wao hawawezi wakaamua kufanya jambo ila kupitia kwa mwanachuoni kama yule. Kisha yule yule aje gumosi gupili apande katika mimbar azungumze, kwa kuwa tuambiwa kuna mawali, hakuna mawali wa mchana wala wa usiku. Taib, ama yule yule apande aseme babake mtume na mamake mtume yuko wapi? Wako motoni. Ama yule yule azungumze kwamba bwana, hizi ni historia, propaganda zazungumzwa. Sasa yule kwanza aropokwa yale anaoropokwa nayo katika mimbar ama katika darasa zake, la kwanza hana hujja ambayo ameitegemea, ila ni chuki za ndani ambazo zimefitika katika moyo wake na kufuata mkondo alionao na lile pato ambalo alipata. Sasa yeye kwa kuwa hana hujja ambayo yategemea, ilikuwa asiyazungumze yale. Sio kuwa hana hujja, ilikuwa asiyazungumze yale si kwa kukosa hujja, ilikuwa asiyazungumze yale kwa uchache kuheshimu kile cheo chake, kwa sababu yale maneno anayozungumza hawazungumzi watu ambao si wa kawaida, huwazungumza mawali na kumzungumza nani? Mtume Muhammad. Taib, wakati atakapokuwa amekosa hisia akaenda akayazungumza, ndio yale tunayoyaona hutokea kijana mdogo akaedit akatia pati yake anayozungumza kwamba ona hapa huwazungumza kwamba hakuna mawali, hakuna karama, hakuna chochote. Akishaweka ile pati yake, kisha yule mtoto mdogo ambaye pengine ni wajuzi tu aeleze kwamba mmesikia huyu amezungumza kwamba hakuna karamati al-awliya. Tayib, karama nini? Aeleze yule mtoto sasa, maana karama ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu humpa mja wake mwema ambaye amejifunga na ibada na akapendekeza kwa Mwenyezi Mungu, ambaye mja kama yule si mtumi. Sasa yule athibitishe kwamba karama ikiwa tumeelewa ni hini, kuna watu wanazo karamat. Mfano akuulize suala, Sayyidina Umar alikuwa ni mtumi ama alikuwa ni mtu wa kawaida, ni sahaba? Bila shaka alikuwa si mtumi, sio? Akwambie ni muttafaq, yani ni sahihi kabisa kwamba Sayyidina Umar alikuwa juu ya mimbar akitoa khutba, mara akasikiwa akisema ya Sariyata aljabal, e Saria, tizama jabali. Akwambie wakati hono ilikuwa Sayyidina Umar amelipika jeshi sehemu za Fursi kupigana na Wafursi, kuikomboa Fursi. Adui alikuwa akilizunguka jabali, na kamanda wa jeshi wa Sayyidina Umar alikuwa ni bwana mmoja aitwa Saria. Tayib, baina ya Madina na Fursi ni masafa kiasi gani? Bila shaka marefu. Wakati hono kulikuwa hakuna mitandao, hakuna chochote. Ilikuwaje kuwaje Sayyidina Umar mpaka amuone Saria kule adui amzunguka kwenye jabali, kisha aseme ya Sariyata aljabal? Na Saria naye aje aulizwe, je, wewe ulisikia sauti? Sema naam, mimi nilisikia sauti ya Umar ikiniambia e Saria, tizama jabali, na nikatizama jabali nikamuona adui waja kutuvamia. Hasa kwambia kwamba hizi ndizo karamat. Haya, msikizeni huyu. Sema bana, hakuna karama za mawali wala hakuna mawali. Yule mtu na ni shekhe pengine na midevu mikubwa na kilemba na yuko katika mimbar, utamthamini vipi yule mtu? Utamtoa maana sio? Kwa hivyo William yeye kama mwana historia, Muhammad Ridha amwambia, kwa kuwa wewe ilikuwa kumzungumza mtume kwamba hizi habari ni za kuchekesha, ilikuwa kwa uchache uheshimu mauqifi yako, msimamo wako katika tarehe, maneno ambayo huna hoja nayo usiyazungumze, kwa sababu ingelikuwa kwa uchache hii historia yachekesha kama alivyosema yeye William kwamba hii habari ya mtume kutoka Makka kwenda Sham na ammi yake Abu Talib akiwa na miaka 12, yaliyotokea yote haya ya kuchekesha, ingelikuwa kwa uchache athibitishe kwamba waona Tabari azungumza hivi katika kitabu chake cha historia, na Al-Waqidi na yeye azungumza hivi, na huyu Ibn Saad na yeye katika tabakati azungumza namna hii. Huo ni hizi habari za ungana, huyu azungumza vile, mambo ya kuchekesha haya, lakini hana hoja ya kuthibitisha hii historia yachekesha namna gani. Wacha kwa mitume, hata kwa mawalii, mambo ambayo si ya kawaida yako, isipokuwa mawalii hawakudai kwamba ni utume. Kwa hivyo ilikuwa hana hoja yote ya kueleza, na wala hatuwezi kupinga karamati al-awliya Wala irhasati nubuwa wala mu'jizati nubuwa. Al-irhasat, mambo ambayo yawatokea mitume kabla ya kupata utumi, na mu'jizat, hakuna njia ya kuyapinga. Kwa nini? Asema awalan, mwanzo, min alwijhati at-tarikhiyya, kwa upande wa kitarikhi. Asema li anna muasirihi, wale walioishi na bwana mtume Muhammad wakati wake, wa kibari sahaba, na wakubwa katika masahaba, kashahaduha, haya mambo waliyaona, warawauha, na wakayapokea, warawaha anhum kibarul muarrikhin, na wakanukuu wakapokea kwa wao wakubwa katika ulama wa tarikh. Walau abtalna mushahadatahum, Muhammad Ridha asema lau tutabatilisha hunu upokezi wao na tukaukataa, lau abtalna mushahadatahum, lau tutabatilisha huku kushuhudia kwao, wa riwayatihim, na tukazikataa mapokezi yao, lam yaud litarikhi qima, tarikhi historia itakuwa haina maana yote. Manake wewe unaoeleza katika historia yako, waeleza wewe ni propaganda tuandika, bali utaeleza kwamba kulikuwa na jambo fulani na kadha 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 kadha, 1982 kulitokea jambo fulani, watu walikwenda wakapiga kura, fulani aliuliwa na fulani alikuwa yuko sehemu fulani akatekwa nyara, mpaka leo hajulikani yuko wapi. Habari hizi zimeelezwa na vyombo vya habari, kituo fulani na fulani na fulani, na watu wa eneo kama hilo walishuhudia, na katika walioshuhudia ni fulani na fulani na fulani. Ni historia imeandika, sio? Sasa leo wewe utakayesoma historia ukapinga kwamba vyombo vya habari havikushuhudia ama haiwezekani kuonekana, wala hawa waliopokea hizi propaganda, itakuwa tarehe yote, historia yote tunayoisoma haina thamani yote. Sasa yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alikuwa nayo alipozawa, yani alipozaliwa, aliyoyaona mamake, aliyoyaona Halimatu Saadia, yaliyomfikia mtume wakati akiinukia, safari yake na ammi yake Abu Talib kwenda Sham, kabla ya hapo kulelewa na babu yake Abdul Muttalib, ni mambo ambayo walioishi na Bwana Mtume Muhammad wakati wake waliyaona kwa macho yao, na wakubwa katika masahaba, kisha wakapokea kwa wao wakubwa katika tabi'in. Sasa yote yale tukayakataa, tukayapiga na ukuta, itakuwa tarehe yote haina mpango. Tayib, hilo la kwanza. Thaniyan, la pili akwambia min alwajhati diniya, kwa upande wa dini, lianna ad-dina, kwa sababu ikiwa ni dini, yaqirru bimu'jizati al-anbiya, dini yakiri yakubali miujiza ya manabii, wa karamati al-awliya, na karama za mawali. Famin dhalika, miongoni mwa hayo kwa dini ya kubali miujiza ya mitume ni miujizatu Isa alayhi salam. Wewe William so mkubali kwamba Isa alikuwa na miujiza, kuna miujiza ya Isa alayhi salam. Fa innahu takallama fil mahdi, Sayyidina Isa alayhi salam alizungumza akiwa katika ulezi wa mamake mdogo, sabiyan. Wa abra al-akmaha, alipoza tongo sakafu. Mmoja tongo sakafu, tongo sakafu ni yule ambaye amezawa hata alama ya macho pia hakuna katika uso wake. Kuna mtu kipofu ni yule ambaye iko athari ya macho, yani ziko nshi na ziko kope, ona hapa juu na chini, lakini macho yake hayaoni. Tamam, yule ni a'ma, kipofu. Lakini akmaha ni yule tongo sakafu hakuna kabisa. Saidina Isa alayhi salam alizungumza akiwa mdogo katika umri ambao haiwezekani kwa mtoto kuweza kufanyaje, kuzungumza, sio? Tutasoma katika Qur'ani, faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Alipofika Sayyida Maryam al-Qidisa katika jamii yake, alimwambia haya Maryamu, anna laki hadha, Maryam ma kana abuki imra'a sawin, sio, wa ma kanat ummuki baghiya, fa asharat ilayhi, akawashiria zungumzeni na huyu, mimi leo sizungumzi na jamaa. Akamwambia Maryam, wewe watu na sisi wanda wazimu, watuambie tuzungumze na mtoto mdogo. Haya jamani, tumsikizeni Maryam, amekwenda kuyafanya aliyoyafanya, sasa ataka kutufanya na sisi mwendo wazimu kama yeye mchafu alivyo mchafu. Haya tumsikizeni, tumuulizeni, haya mtoto watoka wapi wewe?
Pale pale aka inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Waliposikia ile sauti iliyotoka kwa Nabii Isa aliyeshikwa na wazimu, aliyeshikwa na wazimu, aliyekimbia, alikimbia, maana waliona mambo si ya kawaida. Huyu Nabii Isa katika udogoni mwake, kupoza kwake tongo sakafu, kupoza kwake abrasa, wenye mbalanga, maradhi ya ngozi, wa ahya almayita, kule kuhisha kwake maiti, wa min dhalika, miongoni mwa hayo, lam yaqul ahadun min almuslimin, hakuna mwanachuoni yoyote katika Waislamu aliyesema inna hadhihi al-umur ama inna hadhihi umurun mudhika. Haya tueleze mambo ya Isa, mambo ya kuchekesha haya, hakuna mwanachuoni hata mmoja. Iweje leo wewe William uje na mfano wako mzungumze kwamba ati Muhammad wanaomzungumza utumi wake alitoka na ammi yake Abu Talib ati kwenda Sham, Syria, kuna Bahira alimuona mtumi na alama za utumi, akaona mti umemfinika na kiwingu cha mfuata, jua halimpigi. Haya mambo ya kuchekesha. Katika Waislamu hakuna yote ambaye alizungumza kwamba Nabii Isa alayhi salam kuzungumza udogoni kwake, kupoza vipofu, kupoza wenye mbalanga, maradhi ya ngozi, kule kuhisha kwake maiti, hakuna mwanachuoni hata mmoja wa historia aliyosema, kwa sababu sisi tuamini kwamba pana mambo haya matatu. Pana irhasat. Irhasat tumezungumza kwamba ni mambo ambayo yatokea kabla ya mtu kupatiwa utumi, ambaye alikuja kupatiwa utumi. Pana na miujizat. Miujizat ni yale ambayo amepatiwa mtumi baada ya kupatiwa utumi. Pana na karamat. Karamat ni mambo ambayo wapatiwa wasiokuwa mitumi. Mambo yote haya huwa si mambo ya kawaida, wala si uganga, wala si kisiri siri macho, ile ku blackmail, sio kumblackmail, sio kumfunika mtu macho ukafanya mambo akaona mtu ametia msumari kwa huku, umetokeza kwa huku, kisha akautoa hata damu haikutoka. Mara ametoka kofia ameitia kwenye kikapu, akitoa ni noti tupu. Si hayo. Na ilipokuwa si hayo, mtizame Firaun alipoona kwamba anaoyafanya Saidina Musa al-Kalim na ndugu yake Harun ni uchawi, yeye Firaun aliona kuwa ni uganga, sio? Aliwaambia waganga njoni. Waganga walipokuja wakatizama yale anayofanya Musa, akasema haiwezekani, ikiwa ni uganga sisi tunaujua mwanzo mpaka mwisho, huu si uchawi, hii muujiza. Wakadha mu'jizatu Musa alayhi salam wa hiya madhkura fi at-Taurati wal Quran, ni mambo ambayo yametajwa katika Taurati na Quran. Wa fil alam, katika dunia, unasun, pana watu, laisu bi anbiya, wao si mitumi, wala awliya, wala si mawali, tarahum fi kulli zamanin mumtazina ala abnai jilihim, utaona watu hao wao wana mambo ambayo yawatofautisha, yani yawafanya wewe ni watu different, yani watu tofauti, si wa kawaida na marika zao. Abnai jilihim bimaana marika zao. Yatuna a'malan, wafanya mambo, yastahilu ala ghairihim al-ityana bimithliha, ambayo ni haiwezekani kwa wasiokuwa wao kuyafanya mfano wa yale. Asema mwenye kitabu, na sisi pia tuweza kusema kwa mfano wetu sisi. Yeye mwenye kitabu Muhammad Ridha asema walaqad shahadna fi Misra, kwa sababu huyo aliandika kitabu Muhammad Rasulullah aitwa Muhammad Ridha. Yeye alikuwa ni amin maktabat Jami'atul Qahira sabiqan, kitambo wakati hono. Asema walaqad shahadna fi Misra, tumeshuhudia katika Misri, Egypt, fatan ummiyan, mtoto ambaye si wa Kiarabu, ama ummiyan bimaana asiyesoma, ambaye si msomi. Min abnai ahadil muzari'in, mmoja katika watoto wa wakulima. Dhaa saituhu, sauti yake ilienea. Wanasharatil jaraidu suratahu, na magazeti nao yakaeneza picha zake. Hadha tifl, mtoto huyu, yadhribu arqaman tiwalan, hupiga hisabu ndefu. Wayantiqu biljawabi sahihi bisuhula, na pale pale hutoa ansa, jawabu lilokuwa sawa sawa Tena kwa njia iliyokuwa sahali, wa bisur'a mudhisha, na kwa haraka yenye kushangaza. Sawa? 1 trillion minus 1 billion plus 10 million is equal, huwezi mpaka ukae 1 trillion plus 1 billion minus 10 million is equal, yeye pale pale akwambia kadhaa. Asema huyu tulimshuhudia na magazeti yakaandika habari zake, min ghairi an yakhutta biqalam, pasi na kuandika chini, haandiki. Wewe mwambie hesabu utakayo, pale pale atakwambia hii ukiongeza hii, ukitoa hii, ukiongeza hii, ukipunguza ile, na ukigawanya kwa kadhaa, itakuwa jawabu lake ni. Asema huyu mwenye kitabu, waqad raaituhu shakhsiyan, mimi mwenyewe nilimuona, akthara min marra, zaidi ya mara moja. Wahara fihi ulama riyadha, wanazuoni wa hisabu walichoshea kwa mtoto kama huyu, walichangaa sana. Wamtahanahu kibaru rijali alhukuma wasahafa, na wengi katika wakubwa wakubwa katika serikali walikwenda wakamfanyia mtihani na wanahabari. Fahadha insanun adi, huyu ni mtu wa kawaida, lahu mauhiba, ana kipawa khasa speciali, adhalat uqul alkhassa, ambazo zimeshangaza akili za watu. Fakaifa yumkinu inkara hadhihi almawhiba alkhariqa walfata la yazalu hayyan baina dhahranina yuhillu almasaila fi at-turuqi wa yujibu kulla sa'il. Asema vipi tutaweza kumkanusha huyu mtoto na hali ya kuwa yuko kwetu sisi, twamuona bado yuko hai wakati wake, si sasa, wakati wa uhai wa huyu muallif, bado yuko hai huyu mtoto, tuishi naye, atatua masala yote ambayo atapelekewa na humjibu kila anayemuuliza suala akiwa barabarani. Fa idha jaa rajulun, Muhammad Ridha asema wakati atakapokuja mtu mithlu Master Mweri William, baada dhalika, baada ya jambo hilo, bijilin, kwa wakati mrefu, au akthara, ama zaidi, miaka na miaka ikapita, kisha akaja mfano wa mtu kama huyu William, wazaama, na akadai anna hadhihi khurafa mudhika, kwamba hizi ni maneno khurafa, kwamba hayana msingi wote, tena yenye kuchekesha. Yawezekana vipi bwana mtoto mdogo asiyesoma, ambaye hakupelekwa skuli, tena babake ni mkulima, watu wa mashambani, mabedui, aje atoe hisabu tena kwa usahili, hisabu ndefu? Haya mambo ya kuchekesha. Sio taonekana huyu hana mpango wote. Watu walioishi na yeye walimuona na wakaeleza, na magazeti yakatapisha, na vyombo vya habari vikanukuu, watu wa serikali. Ibtada'aha almisriyuna, haya ni maneno ambayo Wamisri wameyazua. Lam yughayyir dhalika shay'an min alhaqiqa, maneno yake atakuja atakapokuwa yasema kama hayo, ule uhakika wa maneno yatabakia uhakika uko vile vile. Kwa hivyo ikiwa mamake bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipomzaa Mtume aliona nur ambayo ilimwangazikia majumba mpaka majumba ya Sham akayaona. Ashafa, mamake bwana Mtume Muhammad, mamake ya Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, ambaye ni mpokezi, alimpokea nani? Mtume. Yani mpokezi alimpokea Mtume wakati wa kuzaliwa ni Ashifa, sio? Asema mtoto alipoingia mikononi mwangu alinipotea, nikasikia mwenye kusema yuwasema umempeleka wapi? Asema nimempeleka upande wa mashariki. Kisha akaja mikononi mwangu, kisha akanipotea tena, nikamkosa. Nikamsikia mwenye kuuliza auliza umeenda naye wapi? Asema nimekwenda naye magharibi. Kisha mtoto akarudi kwangu mimi. Mtoto huyu kabla ya hayo alipozaliwa, kabla ya kuingia mikononi mwangu alishuka kwenye ardhi akasujudu. Kisha nikamuona yatizama mbinguni, kisha akachamua cha, nikasikia mtu sauti yasema rahimakallahu au rahimaka rabbuk. Shafa asema mazungumzo yale ya mahabari zile zibakie kwenye ubongo wangu mpaka mtoto huyu afike miaka 40 atangaze utumi, mimi niwe ni mmoja kati ya ambao. Aje Halima Saadia asema huyu mtoto nilipombeba kwenda kumnyonyesha, kijipunda changu kilikuwa hakitembei, kifua changu kilikuwa kimekauka, hakuna maskini kama sisi. Nilipomchukua tu huyu mtoto, kifua changu pale pale kilijaa maziwa, kijipunda kikawa chapita msafara wote niliokuja nao. Kufika kwetu shambani kote green tupu, wanyama wetu wote afya, baraka zisizohesabika. Mpaka nikaongeza muda kwa mamake kwamba huyu mtoto mimi naomba uniachie tena kwa muda mwingine.
Babu yake Abdul Muttalib aendewe na watu wa Makka, hakuna mvua, amchukue Sayyidina Rasulullah amweke katika kifua chake ama amweke katika shingo yake, aende akaombe mvua, mvua pale pale inyeshe. Abdul Muttalib aimbe nyimbo zake, wa abyadhun yustasqal ghamamu biwajhihi thimalul yatama ismatun lil aramili yaludhu bihi alhilaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadhili. Aje ammi yake Abu Talib amchukue mtume aende naye Sham, na mtume ana miaka 12 hajapata utumi. Rahib Bahira aone kiwingu cha mfinika mtume, mithla alghamamati anna sara sairatan taqihi harra watis lilhajiri hami aqsamtu bilqamari almunshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratan qasami. Awalike chakula aone na khatamun nubuwa kati ya mabega yake bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Amwambie ammi yake mtume, rudi naye Maka, Mayahudi wakimuona na wakiyaona niliyoyaona watamuua. Kisha aje mtu asiyekuwa na hoja yote aseme hizi habari zote zinazozungumzwa kuhusu ukubwa wa utume wa Muhammad unaongojewa ni habari zenye kuchekesha. Mtu huyu utamweka katika wenye akili ama katika wendawazimu? Tumeelewana sio? Darasa tuzungumza, wakati tukitoa darasa tuliona mtu ameingia, si mtu wa kawaida. Sote tuko hapa na sote tukamshuhudia, sawa? Habari kama zile tukazipeleka katika vyombo vya habari, wazee walioko hapa wakayaeleza. Baada ya mwaka zile habari zikawa zazungumzwa, akatoka mmoja asema, bana, acheni ukhurafati wenu bana, haya maneno yote ya urongo. Yani wote walioko hapa itakuwa hawana. Asema waqad tawatarat riwayatu, zimepokewa tawatur, wenyewe wakuambia ni habari ambazo katika kila tabaka, yani tabaka ni sisi tulioko sasa, watu 10 wasipokee habari kama zile, na watakaokuja katika kila tabaka kupokea tena watu zaidi ya 10 na hakadha, ambapo haiwezekani habari zile kwa watu wale wameketi wamefundiana wazungumze urongo. Haiwezekani mwanzo kwa kuwa ni wengi wao, kisha haiwezekani wafundiane kwa kuwa ni watu waishi sehemu tofauti, kisha wafundiane kwa faida gani? Tumeelewa? Asema waqad tawatarat riwayatu, zimepokewa riwaya nyingi, anna Zakaria alayhi salam, kwamba Sayyidina Zakaria alayhi salam kana yajidu inda Maryama, ilikuwa akipata kwa Sayyida Maryam binti Imran fakiha ashita, matunda ambayo si wakati wake, fi saif, kwa wakati ambao ni mwingine, yani matunda ya kusi ambayo akimpata nao Maryam wakati wa kaskazi. Yani hii si season ya matunda kama haya kupatikana, matunda haya hupatikana season ya sasa. Mbona wafakihata saifi fi shita? Mpaka kamuuliza Qur'an yatuambia kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa, sio? Qala anna laki hadha, qalat huwa min indi Allah. Fathabata, ikathubutu anna alladhi dhahara fi haqqi Maryam, kwamba yale ambayo yalidhihiri kwa haki ya Maryam al-Qidisa, kana fi'lan khariqan lil'ada, ilikuwa ni mambo ambayo ni yenye kutoka katika ada, si mambo ya kawaida. Walam yaqul ahadun inna dhalika mudhhik, wala hakuna yoyote aliyesema kwamba habari za kuchekesha hizi, Maryam atapata matunda wakati ambao si wake, ona hizi ni habari propaganda. Hakuna yoyote mpaka wa kesho. Wayurwa anna Isa alayhi salam, na yapokewa kwamba Sayyidina Isa alayhi salam lamma da'a an-nubuwata, alipodai kwamba ni mtumi, wa adhhara al-mu'jizat, na akadhihirisha miujiza, akhadhu yata'annatuna alayhi, wakawa wamfanyia ukaidi na ukindani, watalabuhu, wakamtaka bikhalqi khufash, hebu ikiwa wewe ni mtumi kweli basi tuumbie angalau popo. Ndio popo, sio popo, popo huyu khufash, huyu mweusi kwamba huruka kaenda huku rudi huku. Sayyidina Isa fa akhadha tinan, akachukua udongo, wasawarahu, akautia sura ya udongo, yani akachukua udongo akautengeza tengeza.
Thumma nafakha fihi, kisha akavuzia. Fa idha huwa yatiru baina as-samai wal ard, mara wakitizama lile pumba la udongo lilotengezwa sura na ikatiwa mbawa aliyovuziwa na Nabii Allah Isa, akampata huyo ruka mbinguni akirudi kwenye. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kulithibitisha hilo, anni akhluqu lakum min at-tini kahayati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah, kwamba mimi kuthibitisha ukweli wa utumi wangu ni akhluqu lakum, na waumbia nyinyi, min at-tini, kutokana na udongo, kahayati at-tayri, kama pambo la ndege. Siwezekana sio udongo kuchukua ukafanya maji maji, ukatengeza shingo nyembamba, mbele ukatoa mdomo na macho, na hiku nyingine ukatengeza mbawa na vijiguu vidogo vidogo. Kahayati at-tayr fa anfukhu fihi, kisha nivuzie ndani yake, fayakunu tayran biidhnillah, pale pale awe ni ndege yuruka kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama yalivyoelezwa hayo katika sura Ali Imran aya 49. Fahal qala ahadun inna hadha amrun mudhhik, kuna mtu yote ambaye amekuja akasema kwamba hili ni jambo lenye kuchekesha? Falimadha yastabiduna alirhasati walmu'jizat ala rasulillah, basi ikiwa yote haya ambao ni makubwa kuliko hayo yalionekana katika safari ya mtume kwenda Sham, mbona hawa wayafanya ni mambo ambayo hayaingia akilini katika mambo yaliyopatikana kabla ya mtume kupatiwa utumi na baada ya mtume kupatiwa utumi? Warawa alquranu anna Isa takallama fil mahdi, Qur'ani imepokea kwamba Sayyidina Isa alizungumza akiwa mdogo. Waqad sa'alahu alhawariyuna an yanzila alaihim maidatan min as-sama, wale watu wake wa karibu walimtaka Nabii Allah Isa awateremshie meza ambayo tayari ina chakula. Maida ni meza ambayo tayari ilishapangwa chakula, watu ni keti kula tu. Awateremshie meza hiyo kutoka mbinguni. Fasala Isa alayhi salam an yanzila alayhi, fasala Isa Allah, Nabii Allah Isa alimwomba Mwenyezi Mungu an yanzila alayhim maidatan min as-sama, awateremshie meza kutoka mbinguni. Takunu idan lahum, iwe ni furaha kwa wao. Wa ayatan min Allah, iwe ni aya miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fastajaba Allahu dua, Mwenyezi Mungu akaijibu dua yake. Allahumma rabbana anzil alaina maidatan min as-sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Fahal qala almuslimuna anna hadha mudhhik? Kuna mwanahistoria yoyote katika Uislamu ambaye alisema habari hizi ni mudhhik? La hasha wakal. Kwa hivyo ikiwa Bahira ameeleza aliyoeleza kuhusu safari ya mtume kutoka Makka kwenda Sham, na ikiwa amethibitisha aliyoyaona na akamthibitishia ammi yake mtume Abu Talib kwamba huyu mtoto si wa kawaida, rudi naye Makka, Mayahudi wakimuona na wakimtambua watamuua, ni maneno ambayo si ya kuchekesha, na lao ni yenye kuchekesha basi kungelikuwa na upinzani kati ya ulama wa tarikh, ama kungelikuwa na mabadiliko, huyu aeleza hivi, yule aeleza vile. Kwa hivyo mwanahistoria ambaye si Muislamu William Master Mwiri William akija kuzungumza kwamba hizi ni habari za kuchekesha, anayechekesha ni yeye. Man huwa Bahira? Tukimalizia fasulu ndogo, huyu Bahira aliyezungumza haya nani? Asema kana Bahira alladhi marra dhikruhu, huyu Bahira ambaye tumemtaja alieleza hizi habari za mtume alikuwa ni rahiban, alikuwa ni mfanyi ibada, mwanachuoni masihiyan, alikuwa ni mnasara, si muislamu. Fi Sham, alikuwa katika Sham. Fi dhalika alwaqt, wakati hono. Waqad dhakara fi aladab albaritaniya, imetajwa katika kitabu hiko, annahu rahibun nastori, alikuwa ni mfanyi ibada wa kinostori, ala madhhab Arius wa Nestor, ni madhehebu katika Masihi. Wa kana yunkiru lahut almasih, alikuwa akipinga yeye uola ama uungu wa Sayyidina Isa. Wa yaqul, na akisema inna tasmiyatahu biilah, kumwita Isa ni Mungu, ghairu jaiza, ni jambo ambalo kwamba halifai, bali yajibu an yad'i ama an yud'a kalimatan, aitwe ni neno, kalimatullah, yani neno la Mwenyezi Mungu. Wa an tud'a walidatahu, na aitwe mamake Maryam, walidatan Nasut, aitwe ni mtoto wa Nasut, ni mama wa Nasut, alladhi, ambaye huwa yeye huwa Nasut mudhhirul kalima as-sami, Mwenye kudhihirisha kilma kilichokuwa kitukufu. La walidat Allah, si mzazi wa Mungu. Wakana Bahira, huyu Bahira alikuwa ni qissa na aliman, alikuwa ni kasisi mwanachuoni, falakiyan, alikuwa ajua elimu ya anga, munajiman, elimu ya nyota. Waqad ittakhadha sawma'atahu, alitengeza hiki kijumba chake biqurbi at-tariq, karibu na njia al-Musil, njia ambayo yenye kuwafikisha watu ila Sham, kufika Sham. Wa aqama hunaka muddatan tamurru alayhi al-urban wal-qawafil, aliishi sehemu hiyo muda mrefu, kukawa misafara hupita hapo ya biashara. Fakana yaamuruhum, alikuwa akiwaamrisha biibadati llahi alwahid, wa muabudu Mungu mmoja, wayanhahum an ibadati al-asnam, alikuwa akiwakataza wasiabudu ibada ya masanamu. Lahu tilmidhun, ana mwanafunzi ismuhu Madhhab, ambaye akiitwa Madhhab. Wakana min jumlati almutatalamidhina lahu, katika jumla ya waliosoma kwake ni Sayyidina Salman al-Farisi, ni Sayyidina Salman al-Farisi kabla islamihi, kabla ya Sayyidina Salman kuingia katika Uislamu. Waliislamihi qissa ghariba, Sayyidina Salman kuingia katika Uislamu pana kisa ambacho ni cha muujiza sana, yani kisa cha kushangaza sana. Satudhkaru fi mawdhi'iha, kitatajwa huko mbele inshallah. Kitabu tuko nacho ndicho tunachoendelea nacho, tutakuja kuitaja. Qala Madhhab, Madhhab asema, ambaye ni mmoja katika wanafunzi wa nani? Wa Bahira. Inna Bahira tufiya qatilan, huyu Bahira kifo chake alifariki kwa kuuliwa, bidasisati baadhi yahudin ashraran, kwa sumu ambayo aliweza kutiliwa na baadhi ya mayahudi waliokuwa ni mashari. Wa maana Bahira fi Siriania, na maana ya Bahira hilo jina lake katika lugha ya Kisiriania ni alimun mutabahhir, ni mwanachuoni aliyevama katika elimu. Wajaa fi dairati al-ma'arif al-islamiyya, imekuja katika dairati al-ma'arif al-islamiyya anna isma Bahira, kwamba jina la Bahira mushtaqun, limetolewa min al-kalimati al-arimiyya ama aramia, aramia katika lugha ya Kiaramia. Asema Bahira maanaha, maana yake ni al-muntakhab, aliyechaguliwa. Fahuwa laqabun lahu, kwa hivyo hiyo ni laqabi yake. Qila, kumenenwa inna isma Bahira almasihi, jina lake huyu khasa ni Sergios ama Georgios, ndilo lilokuwa jina lake. Sasa asiyekuwa Muislamu ambaye alikuwa ni Masihi aje eleze habari hizi, vipi iwezekane zio ni habari za kuchekesha? Kwa hivyo ni habari zilizokuwa sahihi za Bwana Mtume Muhammad. Inshallah taala tukome hapa, tueleze katika fasli itakayofuata kuhusu kuchunga mbuzi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kuyaelewa haya na kuyatia akilini, na atutengezee mambo yetu kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad, atusamee madhambi yetu kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad, azistiri aibu zetu kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad, awarehemu maiti zetu kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad, atutatulie matatizo yote tulionayo kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad, na azidi kutengezea mazuri tulionao na atupanulie kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad. Wa ala hadhihi an-niyat wa nakhtim biha. Fa salatu wassalamu alayka sayyidi rasulullah. Ihdina as-siratal mustaqim.